Habari ambapo Wananchi wenye hasira wamechoma moto nyumba moja inayodaiwa kutumiwa na wahalifu wa matukio mbalimbali ya ujambazi kwa kutumia silaha jijini Mwanza baada ya polisi kufanya msako ambapo watu wawili waliuawa wakijaribu kutoroka. Akizungumza na vyombo vya habari jijini Mwanza, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amesema katika tukio hilo polisi inawashikilia watu 15 wakiwemo wanawake wawili na watoto 13 na silaha mbalimbali ikiwemo mabomu ya kurushwa kwa mkono. Huyo hapa Henry Kavirondo, yeye anatujuza zaidi.
Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linawashikilia watu 15 wakiwemo wanawake wawili na watoto baada ya kukutwa wakiwa wamehifadhiwa katika nyumba moja eneo la Kishiri jijini Mwanza, ambapo uchunguzi wa awali unaashiria tukio hilo ni zaidi ya ujambazi.
Kwa hiyo kufika pale askari walizingira, na ni kweli kulikuwa kuna sauti za watu wako ndani, kwa sababu kuna mwanga ambao sio mkubwa, alikuwa tumia nishati nyingine ya kutolea mwanga, na wakaweza kuingia pale. Lakini katika kuingia kuna mmoja anataka kuleta upinzani, alirusha kitu kama jiwe, lakini baadaye tukaja kugundua kumbe ni bomu, lakini Mungu ni mkubwa, haikuweza kulipuka, liliteremkia kwenye ndoo ambayo inaua.
Akizungumza na vyombo vya habari, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amesema watu wao wanahusishwa na matukio mbalimbali ya ujambazi wa kutumia silaha yaliyotokea hivi karibuni jijini Mwanza. Matukio hayo ni pamoja na uvamizi wa mgahawa wa The Dinners, duka la M-Pesa mtaa wa Nkrumah, pamoja na mauaji ya mfanyabiashara raia wa China katika mtaa wa Maina jijini Mwanza.
Na hii ninapenda sana kuwaambia watu wenye pikipiki ambao wanakuwa na madereva wajaribu sana kuwapa watu ambao wanawaelewa, na hata wale madereva kama ni bodaboda wawe makini sana kumpa wale deiwaka wanaita, kwa sababu huwezi kujua yupi ni mwema yupi si mwema.
Katika hatua nyingine, watu watano wamepoteza maisha papo hapo na wengine 11 kujeruhiwa katika ajali ya basi linalofahamika kwa jina la Super Twiga katika eneo la Nyanguge wilayani Magu mkoani Mwanza.
Hizi ajali sio nzuri, hasa kipindi cha miezi kama hii ya mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza. Sasa tuwe makini pale ambapo tunaona dereva anaendesha gari kwa mwendo ambao si sawa sawa. Tumeelewana jamani? Mwe mnatupa taarifa, mpeni taarifa OCD, mpeni taarifa RTO, mpeni taarifa vile vile askari yoyote wa usalama barabarani pale ambapo mnaona dereva anaendesha mwendo ambao hauko makini.
Basi hilo lilikuwa likitoka jijini Mwanza kuelekea Musoma mkoani Mara. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.